Zetu ni kwamba maafisa wa polisi wanawasaka washukiwa wawili ambao walipanga njama ya kutapeli familia ambayo imekuwa ikimtafuta binti yao ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu aliyepotea mwezi mmoja uliopita. Anaripotiwa kuwa mshukiwa mmoja alijidai kuwa afisa wa polisi ilhali mwingine akajidai kuwa daktari. Kimani Githuku na taarifa hii.
Wanafunzi wamekuwa wakirejea shuleni juma hili kwa masomo ya muhula wa pili, ila kwa familia hii katika eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado, imebakia tu hali ya masikitiko na huzuni. Kisa na sababu, mtoto wao hajulikani alipo kwa muda wa mwezi mmoja sasa. Na mapema hii leo matapeli wakawapigia simu wakidai kwamba mtoto huyo amepatikana.
Pigiwa simu ati na OCS wa Migori, akaambiwa mtoto amepatikana Migori na ako hospitali ya Migori, ati walimkolokota kwa nyumba wakampeleka hospitali. Sasa ati yako hali mbaya. Sasa tutafute namna vile tutatuma pesa ndio aletwe na ambulance huku Kenyatta, ati yako hali mbaya na tutume haraka. Na tukapewa mpaka namba ya daktari ati mwenye anamtibu. Sasa mimi kuongea na huyo daktari nikamuuliza ni kweli ni Lucy Nyamweya? Akaniambia ni Lucy Nyamweya. Nikamwambia si umpatie simu tuongee na yeye. Akaniambia yeye haezi ongea, ako hali mahututi.
Tulichukua hatua ya kufika katika hospitali ya Migori pamoja na kituo cha polisi cha Migori, na hapa ndipo tuligundua kuwa watu hao walikuwa matapeli.
This is not the first time. It has become a habit of somebody calling himself a police officer. There was a time alikuwa anasema kuna mama ameumia, sijui anampeleka hospitali atumiwe pesa ndiye apelekwe Kisii for ICU, sijui Migori vitanda imejaa, but it was a hoax. So even this one of a student, it has been now for a week.
Okay.
People are asking if we have such officer as David Ochongo, and we don't have any officer like that. We are trying to locate that number ndio tuweze kujua huyu mtu anapatikana wapi.
Inasemekana kuwa Lucy Nyamweya, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya wasichana ya Sunrise huko Machakos, hakufika shuleni baada ya kuondoka nyumbani. Usimamizi wa shule hiyo na walimu wakieleza kwamba baada ya kumkosa shuleni walifikiria kwamba mwanafunzi huyo alihamishwa hadi shule nyingine ama huenda alikosa karo.
Class teacher aliniambia mtoto wakati walikuwa wanaenda midterm, mtoto alikuwa anakataa kuandika, ati anasema ni mgonjwa shingo, anaumwa na shingo, na kukula anakula vizuri, na kusesa anasesa vizuri, lakini kuandika anakataa. Na akaniambia hiyo sio kazi yake, ni kusomesha watoto.
Kwa sasa familia hii imebakia tu na maswali tele. Kila saa, kila dakika, mawazo yao yanatafakari tu kuhusu mwanao Lucy Nyamweya, picha hizi zikibakia tu kama kumbukumbu za mtoto wao. Familia hii imesalia na matumaini kuwa siku njema itafika ambapo watampata binti yao akiwa salama salmini. Kimani Githuku, KTN News.